Madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali kutoka nchini Marekani wametoa huduma za matibabu bure katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam, ikiwa ni juhudi za Watanzania waishio nchini humo za kuchangia huduma mbalimbali hapa nchini. Taarifa ya Beatrice Eric inasomwa hapa studio.
Ni siku ya tatu leo tangu kuanza kutolewa kwa huduma hizo, ambapo baadhi ya magonjwa yaliyopewa kipaumbele ni saratani ya matiti, kisukari na matatizo ya meno, ambapo wananchi waliofika hospitalini hapo wamepata huduma ya matibabu pamoja na dawa bure ambazo zimegharimu zaidi ya shilingi milioni 200. Akizungumzia huduma hiyo ambayo baada ya hapo inaelekezwa visiwani Zanzibar, Rais wa Jumuiya ya Watanzania waishio Marekani, Idi Sendol, amesema wamepanga kusaidia katika sekta mbalimbali, lakini kwa kuanzia wameona ni vyema kuangalia suala la afya kwanza, kwani hakuna maendeleo bila kuwa na afya njema.
Kwa hiyo tuna kama huduma tunazozitoa hapa tutazifanya Zanzibar. Tutakuwa hospitali la Mnazi Mmoja na tunategemea kwenda labda kutoka nje kidogo siku moja. Tutakuwa kule kwa siku 3, siku moja kwenda vijijini. Na cha kuongeza ni kwamba tumekuja na huduma hizi na tumekuja na madawa.
Kwa kina mama ni kuwa magonjwa ya kansa, whether ni ya kizazi au ya matiti, yanapogundulika mapema yanakusaidia wewe kuweza kusurvive. Kwa maana kwamba nafasi ya wewe kuendelea kuishi ipo kubwa, lakini ukichelewa kujicheki na ukapata haya magonjwa, matokeo yake ni kwamba survival rate inakuwa inapungua.
Donate money so that they can continue to sustain it. And then all the medical professionals who came in to help.
Maradhi ya kansa nasikia ni magumu. Sasa ngoja niende na mimi nikapime afya yangu. Nilivyokwenda kupima nikaambiwa safi, nikashukuru.
Mambo mazuri
sana.
Aziza Bakari, Channel 10.